Hujambo na karibu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nikwambia karibu sana tena sana katika safari ya Kumekucha ambayo tangu majira ya saa 12 kamili asubuhi ilianza hapa safari, ukipata taarifa mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa, ambapo Adam Muhammad alituongoza asubuhi ya leo katika habari za kijamii, lakini ukapata fursa pia kuweza kusikiliza mjadala ndani ya studio, ambapo Stambuli Miovela ambaye ni mkurugenzi wa Oasis Group alikuwepo hapa studio wakijadili juu ya mustakabali wa kongamano la kodi. Lakini Juma Kapalato akatuongoza kupitisha katika kurasa mbalimbali za magazeti. Magazeti yameandika nini asubuhi ya leo? Kurasa za mbele, kurasa za nyuma, kadhalika kurasa ndani mule zimeandika nini, habari tofauti tofauti. Lakini kumbuka kwenye magazeti kurasa za nyuma zinaandika habari za michezo, na sasa ndio wakati wake katika Kumekucha Michezo, safari ikiendelea sasa kwa takriban dakika 50, tutakuwa sote sako kwa bako tukiangalia viwanja mbalimbali vya michezo vinasema nini, na machache kati ya mengi ni pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo leo inaendelea. Nyama Simba anashuka kule katika dimba la Amani kucheza na klabu ya Azam, lakini jana Young Africans Sports Club walikuwa Sokoine Mbeya akicheza na timu ya Ken Gold akichomoza na ushindi mabao 1-0. Lakini mbali na hilo, yapo yanahusu juu ya mustakabali, taarifa nyingine kede kede tu za michezo, ikiwemo pia mchezo wa mpira wa kikapu. Lakini studio kubwa zaidi tujadili hapa juu ya mustakabali wa mchezo wa pickleball. Pickleball ni mchezo namna gani? Utapata fursa kuweza kupata elimu zaidi leo, mchezo huu unachezwaje na Tanzania umeingia lini, lakini ni akina nani wanacheza, wanacheza na watu wangapi, taratibu zake zikoje, na mpaka sasa umepiga hatua gani nchini Tanzania tangu umeingia mchezo wa pickleball? Kwa nini pickleball? Ungana nami mtazamaji wa ITV, naitwa Amri Masare, twende sako kwa bako mpaka tamati na kutazama mchezo wa pickleball. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni ndani ya studio. Nitakuwa na Mustafa Ladha ambaye yeye mbali ya kuwa mchezaji wa una michezo mingi sana brother.
Yeah, asante, nashukuru.
Hongera bwana. Hongera sana, mchezo mingi sana, anafanya cycling, anafanya running, yes, gym na sasa hivi pickleball, michezo mingi sana.
Running, running, gym na sasa hivi pickleball.
Lakini nitakuwa pia na Hussein Dewji, karibu sana, bingwa mara tatu wa mchezo huu wa pickleball, lakini pia ameshiriki katika mashindano makubwa ya kimataifa ikiwemo kule nchini Marekani, na sasa wana mipango ya kwenda mbali zaidi.
Asante.
Ni wapi? Tutasikia ndani ya kipindi cha Kumekucha Michezo. Baadaye tutaungana na Mohamed Chando, naye pia ni mshindi mara tatu wa mchezo wa pickleball ukanda wa Afrika Mashariki, na pia tutazungumza naye kuona uzoefu wake ukoje wa mashindano haya ya mchezo wa pickleball. Kwa kuanza tu, mtazamaji wa ITV, hebu kwanza tupate kionjo kwa kile ambacho kimefanyika katika michuano ambayo ilifanyika kule nafikiri ni Nairobi, Kenya. Hebu tuanzie kwanza hapo, tuweze kuona kwanza kidogo mchezo wenyewe unakwendaje, alafu tutazungumza zaidi studioni hapa juu ya mustakabali wa mchezo wenyewe. Mtazamaji wa ITV, nitaka kwanza uone kionjo. Hii ni moja kati ya mashindano yamefanyika hivi karibuni. Ni lini yalikuwa mashindano haya?
Haya yalikuwa miaka 2023.
Okay, ilikuwa
Yeah. Nairobi, Kenya. Ilikuwa mwezi wa August.
Okay.
Tulipata invitation kwenda kucheza.
Ndio.
Hii ni ilikuwa mara ya kwanza tumechukua hii step ya kwenda nje kucheza hiyo mchezo.
Okay. Okay.
Tulikuwa hatujajua kwa sababu tulikuwa bado wapya kucheza hiyo mchezo.
Okay.
Tulienda pale, tulicheza mashindano, tumepata experience nzuri na tumepata ubingwa.
Ndio. Wow, so dakta, hongereni sana.
Asante.
Huo ni mchezo wa pickleball, mtazamaji wa TV. Natumai umeuona, unajiuliza kwa nini unaitwa pickleball, kwa nini hauitwi tennis? Mustafa Ladha, pickleball ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo gani pickleball?
Okay, kwanza kaka Amri nashukuru kwa kutuita hapo kuhusu pickleball.
Naam.
Tulikuwa tunataka muda mingi kwamba watu watusikilize pickleball ni mchezo gani.
Naam.
Kwa hiyo tumefanyikiwa, asante sana.
Naam, karibuni sana.
Pickleball ni mchezo wa aina wa racket sports.
Okay.
Mmoja wao kama badminton inavyochezwa au tennis au squash.
Naam. Okay.
Kwa ina maana ni hiyo ni mchezo ni ya muda mingi Ilianza kuchezwa Marekani mwaka 1970.
Okay. Okay.
Tangu ilikuwa inachezwa kwenye Europe countries. Ni game moja maarufu sana.
Okay.
Ila hapo kwenye kanda la Afrika tumekuja kulifahamu kwa baadaye sana.
Okay.
Nakumbuka tulianzisha hiyo sports mwaka 2018 kwenye jimu letu ya Jumia.
Ndio. Okay.
Kuna jimu letu ya Jumia ya Khoja Shia Ishnashria Jamaat inaitwa Hayat Fitness Center.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya community members.
Okay.
Tulianzisha kwamba kama kimasiara tuanze kucheza tu hiyo mchezo, lakini naona baadaye tumeelekea mbele, tumepata response nzuri sana, watu wameongezeka.
Okay.
Tulianza na uwanja moja, tukakuja kuongezeka, tumekuwa na uwanja tatu pale Hayat Fitness Center.
Okay. Ni kwa muda gani Tanzania tangu tumeanza kucheza? Maana umetuambia wenzetu nje huko ng'ambo wameanza kucheza muda mrefu sana.
Yeah.
Hapa Tanzania tuna muda gani tangu mchezo wa pickleball umeanza kuchezwa?
Kwa Tanzania baada ya COVID 2021 watu wamekuja kuigundua kwamba hiyo sports ni one of the trending sports. Wamekuja kuiona kwenye gym letu na watu wamekuja kufanya research mtandaoni, wamekuja kugundua kwamba hii kama sports hii ina exist kama sports kama hiyo ipo duniani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo watu wameipenda kuliko hata tennis. Kuna watu walikuwa kwenye tennis na squash wakakuja kuigundua kwamba hii ni one of the best sports compared to tennis and squash, na ina less injuries.
Okay.
Na pia watu wamekuja kuangalia hiyo sports, ndio wamekuja kufikiria kwamba tufungue uwanja zaidi ya hapo, maana hii ilikuwa kwa ajili community members. Kwa watu, kuna watu wamekuja kufikiria, wameenda kufungua sehemu mbalimbali ya Dar es Salaam, mji ya Dar es Salaam.
Okay. Naam, ya. Sasa hivi Dar es Salaam tuna viwanja vingapi vya mchezo huu wa pickleball?
Vinaendelea kuongezeka. Kama sasa hivi jirani imefunguliwa hapo Gymkhana, wametangaza wana uwanja 7, wamefanya smooth opening.
Okay. Okay. Okay.
Alafu kuna shule ya Almuntazir wamefungua tena uwanja 2.
Okay.
Alafu kuna ingine Mikocheni, it's Mikocheni au Masaki?
Mikocheni
Mikocheni, okay.
Mikocheni wamefungua pale nyuma ya GSM, inaitwa Tanzanite what?
Naam.
Sports Park, no.
Okay.
Tanzanite Sports Park. Pale wamefungua koti 3 zingine.
Fungua koti.
Okay.
Alafu kuna moja iko karibu na Seacliff pale tunapo ride pale.
Yeah.
Okay.
Pale kuna inaitwa Hope, kuna court moja.
Okay.
Kwa hiyo bado zinaendelea na watu wanaongezeka, jinsi watu wanavyoongezeka nasikia hata mbele itakavyoenda wa shule watatangaza
Okay. Wataanza kucheza na wenye pickleball.
Wataanza, yeah.
Nilikuwa najaribu kupitia pitia mchezo huu wa
Yeah.
ndio.
pickleball. Uwanja wake nikiutazama hauna tofauti sana na uwanja wa tennis.
Kwa kweli hakuna uwanja, lakini hiyo ni size yake ni mdogo kutoka tofautiana na ule wa tennis.
Na ule wa tennis. Ndio.
Hii ina futi 20 kwa futi 10, urefu wa futi 20 na upana wa futi 10.
Okay. Okay.
Na pia kwanza kabla kuendelea mbele nilikuwa nataka kuonyesha kama pedal tunazotumia.
Yeah.
Aha, okay.
Hizi hapa pedal tunazotumia inatumika
Yeah.
Okay.
Hii
na mpira ziko za plastiki kama unavyoona hizo.
kama hizi, yeah.
Oh, mpira wake ni tofauti kidogo na
Ni plastiki, yeah.
Haitumiki kama na tennis hizo.
mwanzoni wakati nauangalia nilifikiri labda ni tennis ile ambayo.
No, ni tofauti.
Yeah, ni hiyo, alafu zina tobo umeona? Ndio
Yeah.
Okay.
hii ndio inaitwa pickleball.
Yeah.
Okay. Huu ndio pickleball wenyewe
Kwa
Huo ndio
sasa.
hiyo unaweza kwa masiara wanaita game uchezaji wa kachumbari kama ukiona kwenye mtandaoni.
pickleball. Yeah.
Kwa hiyo bado kwa haina jina maarufu kwenye Kiswahili, lakini tunaita, lakini ni trending sport inaitwa pickleball.
Yeah.
Okay.
Yeah. Yes.
Hussein Dewji, nafahamu kwamba kuna michezo mingi sana.
Yeah.
Pengine kwa nini uliamua ujikite kwenye mchezo wa pickleball na si michezo mingine kama tennis ambayo inafanana na pickleball ama squash?
Yeah. Mi unajua actually nilikuwa nacheza golf sana na nimecheza miaka mingi.
Naam. Okay. Ndio.
Ni mchezo ambayo ilikuwa priority yangu.
Ndio.
Nilikuwa nacheza, nilikuwa nasafiri kucheza nje, lakini mwaka wa 2022 Mustafa alinifata akasema, bwana wewe ulikuwa mchezaji wa tennis?
Okay. Ndio. Yeah.
Ndio, nilikuwa nacheza mpaka miaka 14, 15, lakini tulicheza serious tennis.
Naam, yeah.
Tulikuwa tuna train, tulienda kucheza nje kwa ajili ya Tanzania.
Ndio. Naam, yeah.
Baadaye tumeacha kwa sababu tumeona basi hapa ndio tumefika sehemu hatuwezi kuendelea mbele.
Naam.
Lakini ile experience ndio Imenisaidia nikienda kucheza pickleball.
Naam.
Nimeenda pale, nimeenjoy.
Okay. Naam.
Hii mchezo ni social, unaweza kucheza na familia na marafiki na watu, hata kama unafanya nao biashara.
Naam. Okay. Mm.
Ni imekuwa kama ni it's a trending sport ambayo watu wanaenda ku enjoy pamoja na each other.
Naam. Okay. Okay.
Ndio pale, kwa sababu nilikuwa na experience ya tennis, nimeingia, nimeenjoy sana, na hapa ndio imenipa ile fursa ya kusema, okay, sasa nataka nicheze hii, nijifunze, nifanye vizuri, niendelee mbele.
Naam. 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 Okay.
Yeah, hiyo ndio imenipa motivation.
Hongera sana, ni bingwa mara tatu mtazamaji wa ITV wa Afrika Mashariki wa mchezo wa pickleball, lakini pia ameshinda mara moja kule nchini Marekani katika michuano hii ya mchezo wa pickleball.
Asante.
Niko na ukiutazama kwa mbali unaweza kusema kama ni tennis, lakini hapana, hii sio tennis. Hii ni ngumu kidogo kama plastic.
Plastic, yeah.
Pickleball inachezwa kwa muda gani? Maana kwa mfano mpira wa miguu tunafahamu dakika 90 wanamaliza, au sio bwana? Pickleball wanacheza muda gani ili uweze kumaliza game, au ni mpaka tu atakaposhinda mtu?
Ndio. Pickleball inakuwa na 11 points.
Okay.
Atakayefika point ya 11, yani akifanikiwa kufika 11 ameshashinda.
Naam. Okay.
Inakuwa kwenye doubles inakuwa na service points.
Okay.
Tofauti na badminton. Badminton inakuwa na drop points, hii inakuwa na service points.
Yes, yeah.
Kwa hiyo unapata service mbili, kila anayecheza timu yake anapata service mbili. Kama tuko wawili kwenye doubles tunapata service mbili ku serve na kwenye service yako kama ukipata point, yani kama ukishinda unapata pointi.
Mm. Okay. Ndio.
Na kama huna service unarudisha upate service ndio uendelee kupata pointi.
Okay.
Point.
Okay.
Yeah, kama tuseme kwenye zamani kwenye badminton pia ilikuwa inacheza service point.
Ndio. Yes, yeah.
Ilikuwa yes.
Hata squash ilikuwa hivyo hivyo.
Ilikuwa na yenyewe iko hivyo hivyo.
Yeah.
Kwenye tennis nafahamu kuna sets.
Yeah.
Kuna seti ya kwanza, ya pili, tatu. Naangalia kwenye seti zote mmeshinda ngapi, aliyopata pointi nyingi
Yeah.
Yes.
ndio ambaye anakuwa ameshinda. Kwenye pickleball tuna set kama jinsi ilivyo katika tennis.
Yes. Yes, kuna sets, kuna best of three.
Okay.
Sasa unajua format ya pickleball ina range kwa sababu kuna kwa ukicheza mashindano kuna kwa zingine formats ambayo unaanzia round robin, unacheza game of 15, one set.
Okay. Mm. Ndio. Okay. Okay.
Ukiingia knockouts ndio unaenda kucheza best of three up to 11 points.
Mm. Okay. Ndio.
Unaona, sasa formats zinakuwa tofauti. Inategemea mashindano na inategemea ni upo knockout round, ndio pale mara nyingi inakuwa 3 sets of 11 points.
Naam. Okay.
Yes.
Pickleball, mtazamaji wa ITV, natumai na picha unaziona zinakuongoza kuweza kufahamu ni mchezo mpya ambao unachezwa hivi sasa nchini Tanzania, na si mpya sana, upo muda mrefu, sema tu Watanzania walikuwa hawajapata fursa ya kuweza kuuona mara kwa mara ukichezwa mchezo huu wa pickleball. Tumezungumzia kuhusiana na ukubwa wa uwanja na umetaja kuhusu vifaa.
Ndio.
Nikitazama nini utofauti wa hii racket ambaye mmeniambia mnaita
Pedal.
Paddle.
padel, nini utofauti wa hii padel ukitazama na ile ambayo inatumika kwenye squash au kwenye badminton ama kwenye tennis ama kwenye table tennis? Maana ni ngumu kidogo hii.
Yeah.
Ndio.
Naam,
Hiyo zile zinakuwa na, kama ukiongelea zile katikati zinakuwa na zile neti na
zinawazi ya.
Strings.
yeah, strings zinakuwa nazo yeye.
Naam, okay,
Na hii inakuwa carbon fiber hiyo.
ndio,
Inakuwa imetengenezwa na fiber hiyo. Kwa inakuwa tofauti kwa hata hiyo mpira inaweza kudunda vizuri wakati ukicheza, kuna shots unaweza kupiga.
okay, okay,
Zile zenye strings zinakuwa na mpira tofauti, kwa hiyo ile zenye strings hauwezi kutumia mpira hiyo.
okay,
Na pia kuna kitu muhimu sana hatujazungumza kwenye pickleball. Kuna challenge tofauti, changamoto tofauti kabisa, tofauti na tennis au squash.
eh, eh,
Kuna kitu inaitwa non-volley zone kama ukiona kwenye hiyo picha hiyo.
ndio,
Au kitchen.
Yeah, au inaitwa the kitchen, muhimu kwa jina maarufu sana the kitchen.
okay, eh,
Hiyo umeona hiyo upande wa kitchen.
ndio,
Hapo unatakiwa ucheze
Okay, so doctor, nimeiona vizuri eh.
ndio hapo umeona hapo unatakiwa usicheze mpira ambayo inakuja direct.
Okay,
Hapo unaweza kuingia kwenye hiyo mistari iliyochorwa hapo, hiyo hapo unaweza kuingia kuchukua mpira wa mdundo tu, bouncing balls.
okay,
Hauwezi kuchukua direct.
Direct.
okay,
Na kama mfano wachezaji wakisimama upande huo, wakisimama
ndio, Okay,
Wachezaji wakisimama hapo kwenye mstari na wakipata, example, wakipata volley ndio inaitwa direct ball.
Okay.
Wakishapiga direct ball na kwa bahati mbaya wameteleza kwa kustep ile mstari au wameingia ndani, hiyo point inakuwa foul, opponent wanapata pointi.
Ndio. Okay.
Na pia kuna changamoto nyingine, kama umevaa miwani au umevaa kofia yako na umepiga volley, bahati mbaya ikidumbukia, ikianguka pale kwenye hiyo kitchen zone, tena faulu,
Foul.
Okay.
unakosa pointi. Kwa hiyo ndio changamoto moja nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo game nakwambia sio tu ya power, utumii nguvu tu, unatumia akili.
Ndio.
Akili, akili.
Unatumia akili na maarifa.
Kuna strategy, kuna strategy unatumia.
Kwenye tennis nafahamu kwamba anaposave ama huyu anapopiga mpinzani wako mpira lazima udunde ndio uweze kucheza.
Ndio. Ndio dunde he.
Yeah.
Kwa hiyo ile eneo la katikati ambalo ni eneo jekundu hapa, hapa huwezi ukapiga direct ball.
Huwezi kupiga, lazima kama kwenye tennis na kwenye badminton inavyokuwepo, huyo anamserve upande wa huyo.
Lazima uache bounce.
Kwa huyo anayepokea anabidi asubiri bounce.
Okay.
Akishapokea bounce anabidi arudishe, na yule ambaye aliyoserve huyo akireturn anarudisha, anachukua bounce pia.
Pia.
Okay.
Kwa hiyo bounce mbili muhimu sana upande zote mbili. Hiyo ndio rule ya game. Kama huyo karudisha na huyo hajachukua bounce, huyo anakosa pointi.
Okay. Okay.
Inarudi kwake service au inarudi kwa anarudi service ya pili.
Okay.
Kwa lazima bounce upande mbili zote muhimu sana.
Okay.
Ya kwanza hiyo, ya pili ukishapata hizo bounce mbili, unaweza kucheza direct as much as possible unataka kucheza. Lakini kiwango hiyo huruhusiwi kucheza. Hiyo ni hii ni hiyo red zone unaangalia hiyo ni non volley zone, ni kitchen, huwezi kucheza
Okay. Mpira una bounce mara ngapi hapa? Mara moja au mara mbili? Kwenye tennis nafahamu ni mara moja, kidunda mara mbili umepoteza.
mara moja huku. Yeah.
Yeah, kama tennis ni sawa.
Ni kama tennis.
Ikidunda mara mbili ni foul.
Okay.
Lazima uchukue mpira kwenye mdundo ya kwanza
Okay.
Ndio.
baada ya dundo ya kwanza.
Ndio.
Okay.
Lakini hapa Mustafa anakueleza kwamba tofauti ya tennis na pickleball ni kwenye tennis ukiserve unaweza ukaenda mbele na ukavolley.
Ndio. Okay, uwanja tunauona vizuri wa.
Yeah. Unaweza ukaenda mbele ukavolley.
Turudishie picha ya uwanja hiyo.
Sawa, lakini kwenye pickleball tofauti ni ukiserve ibidi usubiri kwanza yule apige ile idunde, ndio unaweza alafu ukafanya vyovyote unataka, except ile non volley zone ambayo inaitwa kitchen.
Ndio. Ndio. Okay, so doctor.
Yeah.
Okay.
Pale huwezi kuweka mguu ndani na ku volley bas.
Okay. So doctor, nimejaribu kutazama game kadhaa za pickleball kama jinsi ambavyo mtazamaji picha unaiona.
Yeah. Ndio.
Huo ni uwanja wa pickleball na hiyo area ambayo anaizungumzia huwezi ukapiga mpira direct ni hiyo yenye kijani, eh?
Ndio. Yes, kweli.
Alafu yenye blue hii unaweza ukapiga direct ama ukaacha ukabounce mara moja.
Una yote ya. Kwenye hiyo kijani unaweza kuacha kubounce.
Okay.
Unaweza kucheza baada ya kubounce.
Okay.
Hiyo haina shida.
Haina shida.
Yeah.
Naona pia ni huu mchezo tennis kuna single na double.
Doubles. Hapa same.
Yeah.
Hapa.
Hapa tuna singles, tuna doubles, tuna mixed doubles kama tennis.
Okay. Okay. Na courts kwenye tennis tunafahamu kuna courts za nyasi, kuna courts za udongo, kuna courts ya simenti, na kwenye pickleball ni the same?
Yeah. Yeah. Hapana, mpaka sasa hivi mimi sija experience, lakini nasikia wanaanzisha nini courts za udongo, za grass, lakini bado sio kwamba mimi binafsi sijaona wala sijacheza, lakini
Okay. Naam. Okay.
International hamna.
mainly international ni kama ya tennis ya kawaida ya concrete pamoja na kuna indoor na outdoor.
Ndio. Okay.
Hiyo ndio tofauti zaidi ambayo kwenye courts unaweza kuangalia kwa sasa hivi.
Okay, so Dr. mtazamaji wa ITV, ni pickleball, mchezo ambao unachezwa hapa nchini Tanzania. Umeenea kwa kiasi gani kwa sasa Tanzania? Maana umeniambia Dar es Salaam sasa hivi viwanja vinaongezeka kila siku.
Yeah.
Ndio.
Kwa Tanzania hivi sasa umeenea kwa kiasi gani mbali ya Dar es Salaam? Kuna baadhi ya mikoa mingine pickleball inachezwa hapa Tanzania?
Okay, kwa sasa hivi Dar es Salaam inajulikana kwa hiyo sports na wengi wanakuja kuifahamu na wanauliza jinsi ya kucheza hiyo sports.
Okay.
Kama sasa hivi tumekuja kuwaelekeza kwa wengi, tumewaelekeza.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wamefungua Arusha koti moja au koti mbili, wameanza practice na
Okay.
Zanzibar.
Zanzibar pia ndio.
Zanzibar tayari, okay.
Ndio hivyo ndio taratibu taratibu tunaanza kuwaelimisha watu hiyo mchezo, kwa watu waelewe zaidi kuhusu hiyo sports.
Okay.
Kuna watu wanatupigia simu, wanampigia champion wetu aende kwa train.
Okay. Naam, yeah.
Kwa hiyo tunapata kila siku tunapata new people who are interested.
Okay.
Kwa hiyo taratibu, inshallah Mungu akipenda tutafanyikiwa Tutakuwa na watu wengi, statistics zitaongezeka kama chezo zingine zilizopo.
Na watu wengi zaidi. Nilikuwa na ustadi mchezo wa baseball, wameamua kuboresha baada ya kuona kwamba baseball ile ya kawaida, baseball original, baseball 9, kwamba inatumia uwanja mkubwa, kwa hiyo maeneo mengi inakuwa sio rahisi, kwa mfano kwa nchi za Afrika kuweza kumudu gharama za kumiliki uwanja kama ule. Wakaja na baseball 5 ambaye inachezwa kwenye court ndogo na watu wachache zaidi, inakuwa inahusisha wachezaji watano, lakini namna ya kusave na kadhalika. Pickleball ni mkakati wa tennis kuona kwamba pengine pickleball inaweza kuchezwa mahala popote kwa urahisi zaidi kuliko tennis, ndio maana ukaja mchezo wa pickleball. Ama pickleball, where did it come from? Imetokea wapi?
Yeah, sasa pickleball kwanza inachukua eneo ndogo kuliko tennis.
Naam.
Mfano hapa Gymkhana, sehemu ambayo walikuwa wana 4 tennis courts, wametengeneza 7 pickleball courts.
Naam. Yes. Oh.
Sasa wewe mwenyewe unaweza kuangalia tofauti.
Yes, yeah.
Space ni inatakiwa ni ndogo ya pickleball.
Ndio.
Ya pili ni kitu ambayo unaweza kucheza popote, hata kama kuna sehemu unayo baraza, unaweza ukaweka neti ukaanza kucheza.
Ndio. Naam. Okay.
Ni rahisi sana kwa mtu, unahitaji ni mpira na pedo, unaweza kucheza hata na ukuta kuanzia.
Naam. Okay. Okay.
Ni kitu ni easy sana kucheza popote.
Okay. Okay.
Na naona unajua kupeleka hii mchezo mbele kwenye future, sisi itabidi tutafute hii bodi ya Tanzania Pickleball Association ambayo itabidi ifanye kazi, iende kwenye mashule kuwaelimisha hiyo sport, kuwapa vifaa, kuwatengenezea hata uwanja ndogo, ile watu waanze kucheza, na hii ndio Watanzania wengi watakuja kujua na waanza kucheza.
Naam. Yes. Naam. Naam. Okay. Watacheza, naam. Okay.
Mfano hapa shule zingine hapa mjini kama Mzizima, kama Almuntazir, wao tayari wameshatengeneza kwa ajili ya wanafunzi wao wanacheza, au kwa ujamii, yani community, watu wa community wanaenda kucheza.
Ndio. Naam. Wanafunzi wanacheza. Okay. Naam. Naam.
Hapa inaleta motivation kubwa kwa watoto ambayo hii ni sport mpya, wanaanza kucheza, wanaanza kuenjoy. Yeah.
Okay, so Dr. mtazamaji wa ITV, ni sehemu ya kwanza tukitazama mchezo wa pickleball. Tunapata break fupi, alafu tukirejea tutazungumza sasa kuhusiana na mashindano. Kama hujapata break pengine tutakuongeza jambo.
Yeah. Nilikuwa nataka niongeze kitu kimoja. Hiyo mchezo kama nilivyosema, tumeanza kwa kimasihara.
Naam.
Kuna mtu katusawishi ambayo alileta yeah.
Bado mkate kidogo, naambiwa kuna simu ya Patrick. Nilikuwa sijaruhusu simu lakini naona watu wana shauku. Patrick kutoka Tabora, karibu sana katika ITV. Naona ameondoka hapo. Naam, tumalizie hapo. Tutapata break, tukirejea taruhusu simu mtazamaji, usiwe na haraka sana, utapata wasaa wa kuweza kuuliza maswali pengine kuweza kujua mchezo huu, na najua mna shauku kuweza kuona unawafikiaje mchezo huu huko mliko. Najua kama wa Tabora huyu ana shauku bwana, vipi Tabora mtaka tuletee pickleball?
Yeah.
Naam, nilikuwa nazungumza jambo.
Ndio, sasa kwa kifupi nilikuwa nataka niseme kwamba kitu kimoja nataka nipongeze Bwana Hussein Dewji na Mohamed Chandu.
Naam. Naam.
Unajua kitu kimoja mimi nitabidi niongee kama mkurugenzi wa pickleball, mwanzilishaji, nimewavuta hawa waje kucheza, maana tulianza watu wachache sana, baadaye tukawa timu kubwa katika jumuiya letu.
Naam. Naam. Okay.
Kwa hiyo mimi kitu kimoja nataka niongee kwenye show yako kwamba hawa watu wamefanya bidii kwa wenyewe, wamejitahidi, wamekwenda nchi mbalimbali kucheza hiyo game na wameleta ubingwa katika Tanzania.
Okay. Naam. Naam. Okay.
Kwa hiyo most probably mimi nataka niseme sio kama wametufanya sisi proud jumuiya letu, ni Tanzania mzima wamerepresent Tanzania, wameenda kama Watanzania.
Naam. Tanzania nzima, yes, yeah.
Nataka kama uona kwenye video moja ile wanashangilia, wanasema wanashangilia mpaka wanamtaja Mama Samia.
Naam, yeah. Wanashangilia bwana kutoa ubingwa.
Umeona? Kwa hiyo mimi yani hiyo ni kitu ya proud, ni proud moment for us Tanzanians kwamba wao wamefanyikiwa na leo wanaonesha example.
Yeah. Kikubwa sana, yes, yeah.
Kuna watu wanakuja kutoka nje, foreigners wanataka kuja kucheza na hawa watu.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu moja, ni one of the main thing kwamba sisi tunayo wachezaji kama hawa wabora na tuwa support kama wafanyikiwe wakacheza hata World Cup.
Okay. Naam. Wakubwa Tanzania. Naam. Okay.
Na waka represent Tanzania in future.
So dakta, nikirudi mtazamaji wa ITV tazungumza tuone kwenye mashindano amefanya nini na mipango ikoje.
Inshallah.
Mustafa Ladha hapa anatuambia kwamba tuone siku moja wanashiriki katika mashindano ya dunia ya mchezo wa pickleball ambao tunazungumza hapa studio. Wakati tunakwenda break, nataka nikupeleke katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya, ambapo jana Young Africans Sports Club Yanga walikuwa dimbani wakicheza na timu ya Ken Gold. Mchezo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mwanamchezo mwenzetu Duke Mwasimiko alikuwa shuhuda katika dimba la Sokoine.
Mchezo huo umepigwa hapa katika uwanja wa Sokoine hapa mkoani Mbeya na kushuhudiwa na mashabiki lukuki kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa wa Mbeya na mikoa jirani, ambapo akizungumzia mchezo huo makocha wa pande zote mbili pamoja na mashabiki wanasema.
This is football, sometimes it's but I'm happy because after such a performance we did in Zanzibar, to traveling, to coming here, we knew would be difficult.
Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, lakini nimefurahi kwa matokeo haya kwa sababu timu imetoka kwenye mchezo mgumu wa kimataifa na leo hapa tumepata alama tatu muhimu.
But I'm happy and
Nawapongeza sana wachezaji wangu.
Imetufariji leo ni kutokuruhusu magoli mengi, lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ya kiufundi sana na ilikuwa ya kimbinu sana, na wachezaji wangu wameweza kuhimili kwa sababu niliwaambia kuhusu ubora wa Yanga na tumefanya mazoezi kufanyia kazi ubora wa Yanga.
Cheza vizuri, wachezaji wamejituma, mwalimu na benchi lake la ufundi wamefanya kazi nzuri sana. Sema bahati mbaya imetokea, haikuwa kwetu, lakini kubwa zaidi tunao imani na timu yetu, na kama unavyojua unapocheza na mtu ametoka kwenye klabu bingwa, yuko moto, anakuja hapa ananifunga goli moja na silaha zake zote zinacheza, manake na sisi ni kipimo kizuri sana. Kwa
Ulikuwa vizuri kabisa, tulitegemea kushinda mengi, lakini niwapongeze Ken Gold kwa maana wameweza kujitahidi, tumewafunga goli moja. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini matarajio yetu yalikuwa ni kupata magoli mengi zaidi.
Kutoka hapa Sokoine mkoani Mbeya, mimi ni Diu Kimwasumwiko wa ITV.
Asante sana Duke Mwasimiko kutoka Mbeya. Nikupeleke Zanzibar hivi sasa baada ya kuwatazama Yanga Zanzibar. Bwana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amedhihirisha kuwa yeye ni mwanamichezo, ambapo amewaahidi wa Zanzibar kuwa serikali yake itajenga uwanja mpya wa kisasa kwa ajili ya michuano ya AFCON mwaka 2017. Amesema hayo wakati alipokutana na viongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji walipoenda kumtembelea Ikulu Zanzibar. Faruku Karimu na taarifa zaidi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametoa kauli hiyo Ikulu hapa Zanzibar alipokuwa akikutana uongozi na wachezaji wa klabu ya Simba waliofika Ikulu kumsalimia, ambapo pia alikabidhiwa jezi yake ya Simba na pia jezi nyingine kwa Mama Mariam Mwinyi, huku pia akitaja mikakati ya uwanja wa Amani na uwanja mpya utakaojengwa.
Hivi karibuni tumepokea ujumbe wa kutoka CAF, ujumbe wa kutoka FIFA, na wamekuja kwa ajili ya mashindano yanayotarajiwa ya CHAN na AFCON baadaye. Sasa kwa ajili ya CHAN wametupa mambo ya kurekebisha katika kiwanja cha Amani ili uweze kupata zile standard inayotakiwa. Na mimi nimesema kwamba tutafanya litakalowezekana kwa sababu muda uliobaki ni mfupi mpaka February tu, lakini tutafanya litakalowezekana ili mechi za CHAN ziweze kuchezewa hapa pia. Lakini kwa mashindano ya AFCON na sisi Zanzibar pia tunataka tuwe sehemu ya mashindano hayo, na tutajipanga kuweza kujenga uwanja mkubwa wa kisasa ili tuweze kuwa na hadhi ya kupangiwa mechi za mashindano ya AFCON mwaka 2027. Niwashukuru sana kwa dhamira yenu ya kuwekeza kwenye vituo vya michezo. Hilo ni la msingi sana. Tunataka to promote sports academies here. Tunajua kwamba vipaji lazima vianzie chini, na ukiwa na academies ndio unavyowapata wale vijana mapema ili waendeleze katika michezo na waweze kuwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutakuwa tayari sisi kukupeni eneo ili muweze kujenga academy, na hili nitalisimamia mimi mwenyewe ili tuweze kulifanikisha. Tuwe tuna sports academy hapa za kuibua vipaji.
Jitihada zako ulizozifanya katika kukuza utalii. Utalii ni kusensitize watu na kumake attention watu waweze kufurika kuja hapa. Kwa hiyo katika mashindano hayo kupitia taasisi na vyombo vyako tunakukaribisha utupe fursa na sisi tuitangaze Zanzibar kuwa ni sehemu nzuri inayofaa katika uwekezaji katika eneo la utalii.
Simba iko Zanzibar kwa ajili ya mechi ya ligi kuu ya bara dhidi ya Azam kwenye uwanja wa New Amaan Complex, ambapo hii ni mara kwanza kwa mechi ya ligi ya NMB kufanyika Zanzibar.
Ala Faruku Karim, nimependa kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar, anasema kwa sababu Simba wana academy na wanapenda kuendeleza soka la vijana, kwa hiyo watawapatia eneo kule Zanzibar pia waweze kutengeneza academy kubwa. Dar es Salaam hapa iko Mo Arena iko kule Bunju, uwanja mzuri ambao una nyasi bandia na nyasi asilia ambao umejengwa katika kiwango kizuri kabisa, ambapo wanaotumia kwa na Zanzibar pia watapewa eneo. Leo Simba wanashuka dimbani saa 2 usiku kucheza na klabu ya Azam. Azam ndio mwenyeji wa mchezo huu, ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mara baada ya Simba kutakata katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika na kutinga hatua ya makundi, ikiwa ni mara sita wanafanikiwa kufanya hivyo, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Azam wenyewe walianza katika michuano hii ya klabu bingwa wakatolewa hatua ya awali, mchezo wa kwanza, mchezo wa pili na APR ama APR kama wanavyoita wenyewe wa Rwanda, wakawa wameondoshwa. Je, leo kivumbi itakuwaje katika dimba la Amani? Azam watathibitisha kwamba wao walikuwa wanastahili kweli kushiriki klabu bingwa na Simba wanatakiwa washiriki kombe la shirikisho, ama walichukua tu nafasi kwa bahati mbaya ya Simba kushiriki katika klabu bingwa baada ya kuteleza katika msimu uliopita? Ni saa 2 usiku katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Awali tulianza kuzungumza pickleball na nilikwambia kwamba tunapata break, tukirejea tunakwenda kuzungumza zaidi kuhusiana na mashindano na kwenda kujadili kuhusiana na mashindano mbalimbali ambayo wameshiriki. Studioni anaongezeka hapa Mohamed Chando, karibu sana bwana na hongera sana.
Asante. Salama.
Kuna michezo mingi niliuliza Hussein Dewji hapa, kwa nini ukaamua kuchagua mchezo wa pickleball na si michezo mingine ambayo inafanana kama tennis, table tennis, kuna squash, kuna badminton na michezo mingine?
Ndio. Ndio.
Kwa nini ukajikita kwenye mchezo wa pickleball?
Kwa sababu mwaka 1997 nilikuwa mchezaji wa table tennis.
Ndio. Okay.
Nilichukua Tanzania nafasi ya 3
Okay, hongera sana.
enzi ile.
Naam.
Na baada yake tena mwaka 1999 nikachukua Dar es Salaam runners up wa pili.
Okay.
Baadaye tena maisha ndio ikanichukua.
Okay.
Baada ya hapo tena few kama miaka 4 nyuma ndio tukakutana marafiki, ndio tukaamua.
Kushiriki katika pickleball. Ni mtu wa michezo, maana table tennis umetaja, table tennis mchezo wangu pendwa lakini sasa hivi baskeli imeniteka zaidi kuliko table tennis. Ya, ni mchezo pendwa, ndio maana nilipoona ili kauli nikauliza bwana hapo, mbona naona kama nitakufanana kidogo na table tennis. Table tennis maana ile unaishikia kwa huku ile
Ndio.
Yeah.
Ndio.
yenyewe ni ndogo zaidi kuliko hii hapa.
Ndio, ndio. Kwa saizi.
Hongera sana bwana pickleball. Hivi sasa Tanzania unapiga hatua na tumeona baadhi ya picha hapa wakati tunaanza tu kipindi, tumeona mkitoa bingwa kule Nairobi, Kenya katika mashindano ya pickleball.
Ndio. Ndio.
Hongereni sana. Ni mashindano mangapi ambayo tayari mpaka sasa kama Tanzania tumeshiriki katika mchezo wa pickleball?
Kama vile 4 au 5, lakini kutoka pale 3 tumechukua.
Okay.
Yaani tumerepresent Tanzania kwa ushindi.
Okay.
Na mimi mwenyewe nafurahi kama Tanzania ikishinda
Ikishinda ukiwa mchezaji.
kabisa.
Mashindano ya mwisho mlikuwa Nairobi, Kenya, eh? Ambaye ndio clip ya video tumeiona hii hapa, eh?
Hapana, hii ilikuwa ya mwaka wa last year.
Ah, okay. Last year, okay.
Yeah. Mwaka huu tumeshiriki pale New York, USA, tulienda kucheza pickleball pale na ilikuwa kitu ambayo ni experience mpya kwetu kusafiri mbali sana kwenda kucheza mchezo wa pickleball, lakini tumeandaa, tumefanya mazoezi.
Okay. Ndio. Ndio. Naam. Mchezo wa pickleball. Naam.
Tulikuwa tunafanya mazoezi asubuhi saa 12 mpaka saa 2, tukienda kazini, tukitoka tena tunashiriki tena kwenye mazoezi masaa mawili zingine jioni.
Naam.
Tumejitahidi, tumeenda na tumepata ubingwa pale na tumecheza mashindano.
Okay.
Kulikuwa na team za 35 ambayo walishiriki kwenye hiyo competition.
Wow.
Ilikuwa siku 3 Continuous ya kucheza pickleball, na mwishoni tumecheza finali na tunashukuru Mungu tumepata ubingwa.
Okay. Naam. Yalikuwa ni mashindano gani haya ya Marekani?
Yalikuwa ya community tuseme ya Koja Shia Ishnashia, ambayo kulikuwa na community kutoka New York, kutoka Toronto, kutoka Orlando, kutoka Texas.
Okay. Okay. Naam. Wow. Naam.
Sisi wenyewe tulikuwa watu wanne ambayo tulitoka hapa Tanzania.
Nilitoka Tanzania.
Ne, mimi na Chandu, na kulikuwa wengine wawili ambayo hata wao walikuja na sisi.
Ukiwa na Chandu. Okay. Okay.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Ilikuwaje mkaweza kuwabwaga nchi 36 Tanzania tukawa mabingwa kwenye mashindano?
Unajua tunapotoka hapa Tanzania, kwa sababu pesa yao ina thamani.
Naam.
Kwa hivyo tukitoka hapa sisi inabidi tujipange vizuri, na tukienda pale tusifanye mchezo.
Naam. Mm. Naam ya. Naam ya.
Kwa hivyo nilipofika pale, kuna kijana mmoja aliniambia fumbo fulani, aliniambia, akaniambia mimi nikishinda mbele yako usiku ya leo mimi sitalala, na kwenye Instagram yote nitatuma kwamba bana nimekufunga.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Funga.
Na sisi kwa sababu tunajiita timu yetu jina ya Simba.
Okay. Mm. Niliona kwenye jezi pale
Kwa hivyo
Yeah.
zimeandikwa Simba,
yes.
Simba.
nikasema nitauliza baadaye kwa nini Simba.
Kwa hivyo tunapoenda sisi tunajulikana kama jina la Simba.
Mm. La Simba. Ndio.
Tunavyoenda Kenya, tunavyoenda nchi tunawalikwa, tunaitwa kwa jina la Simba.
Mm. La Simba, okay.
Kwa hivyo yule kijana aliniambia bana, mimi sitalala na mimi nitatangaza.
Mm. Naam. Kama nimewafunga Simba.
Nikasema sawa, Mungu akusaidie.
Kwa nini natumia jina la Simba? Hussein Dewji. Kwa nini natumia jina la Simba?
Si, yani Simba obviously unajua sisi mchezo wa club wa Simba, kakangu Mo yeye ndio mkurugenzi wa Simba, lakini pamoja na hii Simba unajua ile jina ipo vitu vingi nyuma yake.
Naam. Naam ya. Wa Simba Sports Club, naam. Eh. Naam ya. Okay.
Uwe na courage, uwe na ile nini power ya kuenda kupambana na opponents wako.
Naam ya. Naam ya. Naam.
Ndio maana tumetumia hii jina na ile tukienda popote, hata kutoa mfano Nairobi last year tulienda, yani kwenye semifinal naona ilikuwa pointi moja tu tufungwe turudi Tanzania, lakini tumejitahidi, tumetumia ile jina ya Simba kusema hapana, tutapambana mpaka mwishoni, mpaka tushinde na turudi na hii ubingwa.
La Simba. Naam. Yes. Okay. Naam. Jina la Simba, naam. Naam. Okay. Mm. Maana nikawa najiuliza nikasema au kwa sababu kaka Mohamed Dewji ni mkurugenzi kule wa klabu ya Simba na rais wa heshima, ndio maana mkaamua mnichukue jina la Simba.
Yeah. I mean, ipo yani kwa sababu mimi mwenyewe ni shabiki wa Simba na hata huyo ni shabiki wa Simba, ndio maana imekuwa easy, lakini kama alikuwa Yanga shida ilitokea.
Wa Simba na. Okay. Okay.
Sasa tutumie jina gani, au sio? Lakini tunashukuru Mungu, wote washabiki wa Simba na tumetumia jina ya Simba.
Naam. Mohamed Chando, ilikuwaje mkaweza kutengeneza partner, mkawa timu moja na Hussein Dewji?
Na Hussein,
Naomba hii swali mi nijibu kwa sababu huyu aliendelea kabla mimi kucheza pickleball.
Ulijibu. Naam. Aha, okay. Naam ya.
Alikuwa anacheza, mi mwaka 2022 nimejoin group yao, nimeanza kucheza.
Naam ya. Okay. Mm.
Sasa paka muda hiyo wote walikuwa wanayo partners ya kucheza doubles.
Okay. Okay.
Mi mwenyewe sasa nilikuwa namtafuta mtu nani, sasa ndio nimemfuata Bwana Chandu hapa, nimemwomba bwana unga mkono tucheze.
Unacheza na nani ya? Okay. Tucheze pamoja.
Tumetrain siku 10 pamoja na ile mashindano tumeshinda.
Okay. Wow. Wow.
Hapa ndio imetupa yani motivation kubwa kusema hapa tunaweza tukacheza zaidi na kupata zaidi ubingwa zaidi.
Mm. Hongera sana. Mm. Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Mmeshiriki mashindano mengi kama tuambia, mmeenda Marekani, mmetoa ubingwa, Afrika Mashariki mmekuwa mabingwa mara tatu.
Yeah.
Kuna mashindano gani ambayo yanafuata mara baada ya mashindano yaliyomalizika Marekani, Mohamed?
sisi tumepata mwaliko kutoka Peru ya kucheza World Cup kuingia, lakini kwa sababu sasa hivi wajua kwenda World Cup, unajua na mimi napenda kuweka jina Tanzania na jina ya Simba.
Okay. Okay. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nimekaa na partner wangu huyo, tukasema mwaka huu tusiende, tu train zaidi sisi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo mwakani tujipange vizuri, ile tukienda pale tuweke jina ya Tanzania.
Mm. Naam, ya. Okay.
Maana mimi sijui kwa naipenda sana Tanzania.
Okay. Naam.
Niliona
Kwenye video.
kwenye mechi ya final na ambaye mlifanya mwaka jana, ameniambia hapa Hussein, nafikiri ni hii, hapana, ilikuwa ni kabla ya hii ambayo mlitoa ubingwa.
Oh. Yeah.
Nilisikia pale jinsi ambavyo mlikuwa mnaunguruma kama Simba mwenyewe. Mashindano ya Peru yanafanyika lini?
Ya Peru ni Oktoba mwaka huu.
Yes, yeah.
Ya kidogo walichelewa kutumia mwaliko ya kwenda kucheza pale, lakini pamoja hiyo ni World Cup ambayo unaenda kucheza as a team, uwe na wachezaji wa sita wa nane kwenye timu moja.
Mwaka huu. Naam. Okay. Okay. Okay.
Na pamoja na hiyo kuna nilikueleza kuna singles, kuna doubles, kuna mixed doubles.
Yes, yeah. Kuna damu. Okay.
Ina maana hata waende wanawake na wanaume kwenye timu moja kwenda kurepresent.
Na wanaume. Okay.
Sasa hivi naona mwaka huu bado hatujaandaa vizuri na wachezaji wetu wengine ambayo bado wanafanya training na sisi pamoja tunafanya training, lakini tumeweka nia next year inshallah, Mungu akipenda tutaenda tutarepresent Tanzania.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Inshallah. Kwenye pickleball Tanzania tayari tuna wanawake, maana unatuambia kuna wakati mnacheza mnachanganyika. Tuna wanawake wanacheza pickleball Tanzania?
Ndio.
Ndio hapo ukienda Gymkhana wapo pale wanacheza.
Wow. Oh, safi sana. Hongereni sana bwana. Na mtazamaji wa ITV, tunaelekea ukingoni, nataka kumalizia hapa kipindi chetu kwa siku ya leo. Nianze na Mohamed hapa. Kwanza unawaambia nini Watanzania kuhusiana na mchezo wa pickleball ambao mmekuwa mabalozi wazuri wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa?
Tanzania nini ya pickleball ni mchezo mzuri, na unapofika kidogo umri pia pickleball inakupa support, yani inakupa nguvu ya kucheza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi ningependa kuwaambia kwamba msikate tamaa, na hii pickleball raha yake ni inaenda kila umri.
Naam. Naam.
Sasa yani wanaweka miaka 18 mpaka 35, alafu kuna wengine 35 mpaka 50, alafu kuna 50 plus.
Okay. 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 So data. Kwa mtu yoyote anaweza akacheza. Haina umri. Hussein Dewji, tunamalizia kipindi hapa. Swali moja nitakuuliza baadaye wakati tunaondoka hapa. Lakini la sasa unaambia nini Watanzania kuhusiana na pickleball?
I say hii mchezo wa furaha, unaweza ukacheza na familia, unaweza kuenjoy na watoto, kwa sababu ni rahisi, ni paddle na mpira ya kupiga basi.
Naam. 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 Na mpira. Okay.
Ni kitu ambayo italeta furaha hata watu ambayo wanafanya kazi, ile stress ya kupunguza.
Naam.
Ni kitu ambayo nashauri wote wacheze, na hii game inaendelea.
Wacheze pickleball. Okay.
Pale America ni fastest growing sport sasa hivi ni pickleball.
Wow. Okay. Kwa kumalizia, Simba anacheza leo na Azam.
Yeah.
Na mmeniambia kwamba wote Simba na kaka ndio bosi wa klabu ya Simba Sports
Ndio
Yeah.
Club. Vipi game na Azam mnatazamaje?
Tunashinda bila shaka.
naona kama mbili tutapata
Yeah.
Mbili, maana Azam wanasema bwana, ili uweze kutoa ubingwa inabidi wamfunge Simba.
Hapana. Simba watakuwa wabingwa lazima. Au unasemaje tena?
kabisa, inshallah, Mungu akipenda.
Bwana, asante sana mtazamaji wa ITV.
Asante.
Nimekuwa na Hussein Dewji, bingwa kule nchini Marekani, lakini bingwa mara tatu Afrika Mashariki, lakini Mohamed Chando pia ni bingwa Marekani akiwa na Hussein pamoja na bingwa mara tatu Afrika Mashariki. Mapema tulikuwa na Mustafa Ladha ambaye yeye ni moja kati ya waanzilishi wa mchezo wa pickleball hapa nchini Tanzania, lakini msimamizi wa KSIJ Hayat Fitness ambapo pickleball ilianzishwa kuchezwa hapa nchini Tanzania. Hii ni padel wanaita, na huu ni mchezo wa pickleball wenyewe. Asante sana mtazamaji wa ITV kwa nami katika Kumekucha Michezo. Naitwa Amri Masare, endelea kuangalia ITV Super Brand Afrika Mashariki.